Almost Jakababa 1 hour. Mr. Speaker, wacha nianze na Gen Z. Homabay. Tuko broad based government ya kwanza. Hata vitu zikifanyika hivyo. Vitu zimefanyika Mawego. Mawego Police Station ikachomwa leo na Gen Z. Mnafanya kazi mzuri, hiyo ni sawa. Ni mzuri. Hakuna Gen Z Luo Nyanza.
Eyawa.
Hakuna. Hata ile wale walichoma huko sio hao. Hakuna Gen Z. Na kila kitu yenye tunafanya iko sawa. Na mimi hii ya Mawego, ukitaka kujua jamaa unafikiria serikali ni mjinga. Mawego ni polytechnic. Na wanataka kutuambia hata sasa wenye walienda wakachoma polisi ati ni watoto wa polytechnic. Hiyo ni sawa, tumekubali. Na saa hii evidence hakuna ya Ojwang. Wamechoma yote. Na nataka siku ya kuzika Joshua, anaitwa Joshua. Ule mwenye alipigwa risasi. Anaitwa Joshua. Siku ya Joshua tena. Pia police station ya area yake pia ichomwe, iende draw.
Eyawa.
Kama ni ukweli, kama ni haki. Kama zinachomwa za haki. Na Ruto 10 bila break. Ruto naye anarudia. Muweze kuja kutuambia hapa ati kama kabila ingine ni yao tu. Wengine wakiingia ati Gen Z inakuja. Naambia free. Saa hii option ni William Samoei Ruto 2027 lazima arudie. Na kwa nini nasema hivyo? Si ati Kenya hapa peke yake, ati ni majenzi peke yao wako, hapana. Kuna watu wengine bado. Hii Kenya sio yao. Kama ni justice ni sawa, tufanye justice ya Ojwang na tuko serikali. After hapo tuko kwa serikali. Watu wengine wakiingia kwa serikali, hilo serikali mbaya. Ni nini Ruto amefanya mbaya yenye Kibaki na Uhuru hakufanya? Ameua mama yako wewe?
Eyawa.
Kuja, nani amesema ameua? Kuja. Si ukuje. Ameua nani? Moi hakuua. Wajua ni ndugu yako. Sisi ndio tuko na uchungu ya Ojwang na kukuliko. Na tuli bwana ndo nani? Punguza pombe. Watu si wajinga bwana. Ati justice ya Ojwang. Ojwang ni mtoto wetu. Na tumezika watu wakubwa wakubwa. Bwana jamaa.
Spika, funga bunge bwana.
Oh, Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Usikie vizuri, usikie vibaya. Ruto ni 10.
Eyawa.
Kwani nyinyi mnaumia kutuliko? Uhuru alipandisha Uhuru alipandisha unga hadi 250. Itafika hapo bado. Ruto unga itafika 250. Basi pandisha unga ifike 250 ndio tujue maisha iko juu. Kumpafu nyinyi. Wacheni kutupima bwana.
Eyawa.
Ati ni sisi tu. Ati Ruto ni mbaya. Waluya kujeni hapa hata nyinyi. Waluya kujeni hapa. Nyinyi mnapokea Rigathi Gachagua. Na hata nyinyi mko kwa serikali wengi kushinda kila mtu Kenya hii. Hata tena huyo Rigathi Gachagua mwenye kuna kabila kushinda kila mtu. Gachagua analinda Wajaluo. Hiyo peke yake. Hakuna siasa yenye nayo ni Jaluo hataki. Wataki Jaluo. Hatumengia kwa serikali, serikali mbaya.
Wewe Jaluo mwenye umekoma akili pia unasema Ruto one term. Mkipeleka Ruto nyumbani, hata sisi mwenye mutaweka 2027, hata sisi tutaenda maandamano kila siku. Wacha hii yenu ya 77 sijui 88. Ruto akienda nyumbani, mwenye mutaweka maandamano kila siku. Na tunachoma hata sisi.
Eyawa.
Hii sio kabila moja bwana. Hii sio kabila moja. Lazima kuwe kwa serikali. Na wanaweka swala kwa watoto wetu. Tabia ambayo wanafunza watoto wachome mpaka police station. Bwana, nimesema 2027 option lazima ni Ruto. Lazima. Hii lazima. Na mkitoa Ruto aende nyumbani, maandamano yetu tutafanya sisi next. Hujui nyinyi. Ati sisi tu kwa serikali nyinyi. Kama bila nyinyi hakuna watu wengine. Jaluo ananuka mafi, akae mbali.
Eyawa.
Tukiingia kwa serikali mnatoroka. Wanafanya vitu waseme ati Ruto ndiye anafanya. Ati Jaluo aone Ruto afanyi. Hatutoki. Na Raila Amolo Odinga afanye blunder leo, atoke, atakuja yote usiku. Si ati uchumi iko mbaya, uchumi iko sawa. Ni Raila, wataki Raila.
Eyawa.
Hakuna siasa ingine, ni Raila wataki. Nimesikia Rigathi Gachagua hata saa zingine nimemsikia na akili. Nikishika microphone. Mtu mkubwa mwenye amesoma kuliko hata anaambia watu wa Kale hata huyu jamaa ati huyu president wenyu amepeleka maendeleo Luo Nyanza na wako kumpigia kura kumpafu wewe. Ati wewe unasema unataka kuambia Wakenya pali penye wanaenda. Wakenya naambia free. Hakuna mwenye ajui maandamano. Kila mtu Kenya anajua maandamano. Mpaka mtoto mdogo anajua.
Eyawa.
Mpaka watoto wa primary wanajua maandamano. Lakini ndio Ruto aende nyumbani, mkikuja na Matiang'i, Ruto 10. Lazima 10. Mkikuja na Kalonzo, Ruto 10. Mkikuja na ule Natembeya, Ruto 10. Maybe mkichange system.
30 si 10.
Mkichange system. Mtuambie maybe Maraga, tunasema sawa. Kuna kitu alifanya ya maana, tukaona. Ama mtu mwingine. Na isikuwe Matiang'i. Matiang'i hiyo ni nguo ya watu Mount Kenya. Hatiende wapime akili. Wewe ukiangalia akili ya Matiang'i. Sasa yeye ndio president ya Kenya. Kwanza majenzi atakula na yeye kwa sani State House.
Eyawa.
Ajaribu. Na free. Tukifanya bulanda Ruto aende nyumbani twende saa hii. Bwana ama Gen Z. Vitu hizi mnasema Gen Z hapa. Hakuna Gen Z. Ani watu wa Mount Kenya. Gen Z gani? Mbona Gen Z kwa kitambo? Gen Z imekuja saa hii. Wajaluo sisi tuko kwa serikali, sisi tuko kwa serikali, tuko kwa serikali. Sio mimi niko, tuko. Tuko na reason. Watu wa Mount Kenya walianza kujenga huko. Kitambo Yesu alizaliwa huko. Wanajenga nyumba kila mara, kila mara wanajenga. Hadi sasa kidogo tu tunapata maendeleo, Jaluo ni mbaya. Serikali iende, inaenda wapi? Tumeshikilia. Hatupendi Ruto, tunataka maendeleo sisi. Tutaiba.
Eyawa.
Bwana hiki mtifikirie, hiki sio rahisi mmechukulia. Ati tumeweza Ruto, ati Ruto ni one term. Ruto one term. Haina shida. Ni one term, ni sawa. Hata sisi tutatoka tena sisi pia bado. Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Ruto 10 bila break. Aweke break basi. Tukisema Ruto 10 bila break na uweke ukuje mbele ni wewe umeweke break. Ruto anaenda wapi?
Wapi?
Juu yenu. Juu ya kabila moja.
Hatuwezi. Wakikuyu.
Endeni mkufe huko nyinyi wote. Watu sio wajinga bwana. Raila kana Ruto.
Ati kazi.
Na Raila kuachana William Samoei Ruto. Uta lose.
Ndio hiyo.
Venye hujai lose.
Ai.
Babu kusana William Samoei Ruto tutalose.
Ndio hiyo.
Na utasema sisi ni kitu hatujui tutawekwa wapi.
Watu wabaya kabisa.
Lakini lazima tulinde Ruto. Tutalinda Ruto. Tutalinda Ruto. Na nyinyi watu wa Mount Kenya. Ruto anarudia. Watu wa Western mtoke muongee. Kama kuna mnafuata Gachagua na nyinyi mnajua mko wengi kwa serikali. Kama mko kwa serikali mseme. Na kama mko nje mseme.
Wajaribu kuenda Kakamega hao watu. Kakamega hatuwezi kubali hao watu.
Lakini Rigathi Gachagua akiangalia, angalia matamshi yake. Rigathi Gachagua kulingana venye naongea, huyu sio kiongozi. Huyu sio kiongozi ya maana. Sasa tunaambia serikali ni mbaya, na hiyo serikali yana ilikuwa ndani. Serikali mwenyewe alitengeneza. Nani alitengeneza serikali? Si Rigathi Gachagua. Hatuona unaambiwa ati Ruto ni mbaya. Wewe pia unakubali. Si ati Ruto ni mbaya, ni Rigathi Gachagua alikosana William Samoei Ruto.
Ndio hiyo.
Au
Juu ya kimbele mbele yake.
Gachagua hana siri.
Ndio hiyo. Mdomo kubwa na meno kubwa.
Ruto akimwambia hivi ni pugulu anaongea. Sisi tuko sawa. William Samoei Ruto ni vijana waandikwe kazi. Ni watoto wetu waandikwe kazi.
Kila saa tu kama
Kwa hizi siku kidogo William Samoei, pia wewe prove Wakenya wrong.
Gachagua na meno tu.
Unaweza fanya kazi. William Samoei Ruto, kwa hizi siku zimebaki kidogo, prove Wakenya wrong. Unaweza fanya kazi. Na Ruto akienda, sijui sisi tutajiita aje sisi hiyo wakati wetu.
Makateli mkiweka kwa serikali Gachagua.
Juu mimi najua Ruto akienda nyumbani ni Raila ameenda nyumbani, sio Ruto, ni Raila.
Ndio hiyo. Ai.
Na tuwezi kubali upinzani tena.
Ai, hatutaki, hatutaki.
Sisi wajinga.